Mkurugenzi wa Uwekezaji kwenye ofisi ya Msajili wa Hazina, amekuja kumwakilisha Msajili wa Hazina. Kwa niaba ya Mkurugenzi wa Idara ya Habari-MAELEZO na Msemaji Mkuu wa Serikali, naomba nikukaribishe Bibi Lightness Mauki ili uweze kuzungumza na wanahabari walioko mbele yako kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuielezea jamii yetu nini serikali inafanya kwa manufaa ya taifa letu. Naomba uje hapa mbele uzungumze nao, mwisho tutawapa nafasi ya kukuuliza maswali na kuyajibu. Karibu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa naomba nichukue wasaa huu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kutupa kibali cha kukutana mahali hapa leo. Ni jambo la kumshukuru kwa sababu inawezekana kuna wengine miongoni mwetu ambao walitegemea kuwa na sisi hapa, aidha wakiwa wanahabari au wakiwa wametoka katika ofisi zetu hizi, lakini wameshindwa. Ndio maana ninasema kwamba ni kwa neema zake, kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, kama nilivyotambulishwa na mkurugenzi hapo, ninaitwa Lightness Mauki, ni mkurugenzi wa uwekezaji wa umma, niko ofisi ya msajili wa hazina na leo namwakilisha msajili wa hazina Bwana Mgonya Benedicto. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya ofisi ya msajili wa hazina. Tufahamu kwamba kuna wengine ambao labda inawezekana wanahabari hapa wanasikia kwa mara ya kwanza ofisi ya msajili wa hazina leo, au wengine wanaifahamu lakini hawajui ofisi ya msajili wa hazina inafanya nini, inahusiana nini na serikali, lakini inamgusa vipi mwananchi wa kawaida katika maendeleo yetu sisi kama taifa kwa ujumla. Basi tutapata wasaa huu kuweza kuisikia ofisi hii ni nini na inafanya nini. Kwa hiyo ofisi ya msajili wa hazina kama inavyotamkwa, imeundwa kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina, mamlaka na majukumu, sura 370. Na hiyo ndio chombo kinachotupa sisi mamlaka ya kufanya yale mambo tunayoyafanya. Na lengo la kuundwa kwa ofisi hii ni kubwa, ni kusimamia utendaji wa mashirika, taasisi za umma pamoja na wakala za serikali. Baadaye nitakuja kusema kwamba ninaposema mashirika, taasisi na wakala za serikali ni kitu gani. Kwa hiyo ofisi ya msajili wa hazina kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria yetu sura 370 niliyoitaja, pale kumewekwa majukumu mbalimbali ya kwamba ofisi hii inatakiwa ifanye nini, inatakiwa iangalie vitu gani na kwa skopu ya aina gani. Lakini ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ambayo nayataja hapa, tunaongozwa na dira, tunaongozwa na dhima kama ilivyo taasisi nyingine yote, kama ilivyo shirika nyingine yote. Kwamba kuwa na dira ni kitu kimoja, kwamba ili uweze kutekeleza majukumu yako, dira yako ni nini? Lakini sio dira tu, dhima ya kukufikisha kule kwenye dira ambayo unaizungumzia ni ipi? Sisi dira yetu kama ofisi ya msajili wa hazina ni kuwa taasisi bora ya usimamizi Afrika Mashariki katika uwekezaji na maslahi ya taifa letu. Na tumejipambanua Afrika Mashariki kwa sababu tunaona ndio tunatakiwa tuanzie hapo, tukikua tutaenda zaidi, tutaenda katika regional levels nyingine kama kusema labda Mashariki na Kati, baadaye tutafika mpaka kusema tunajipambanua kwa level ya dunia inshallah. Lakini pia ili tuweze kufikia dira yetu hiyo, dhima yetu ni nini? Dhima yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwapo na kwa mchango endelevu wa mashirika ya umma na taasisi ambazo tunazisimamia. Mchango endelevu huo uwe ni bora na wenye tija. Kwa sababu unaweza kuwa na mchango endelevu ambao sio bora, unaweza kuwa na mchango endelevu ambao hauna tija. Kwa hiyo sisi dhima yetu ni kwamba tunavitekeleza vyote hivyo kwa kuzingatia masuala hayo niliyoyataja. Lakini kifungu hiki cha 10 nilichokitaja cha majukumu yetu kinasema majukumu yetu ni nini kwa kifupi. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema, tunashauri serikali katika kuanzisha, kuunganisha, lakini na kuyaua labda au kusema labda unaunganisha mashirika ya serikali pale ambapo unafikiri kwamba majukumu yake ambayo yameanzishwa kwayo tayari yameshatimiwa. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuwa na ile shirika. Lakini pia inaweza ikatokea kutokana na mipango mbalimbali ya serikali na vipaumbele vya serikali, kuna shirika au kuna kitu kinaonekana hakijatimia. Kwa hiyo inaonekana kuna sababu ya kuanzisha chombo fulani. Ofisi ya msajili wa hazina inaishauri serikali katika hilo. Lakini pia kuanzisha haya mashirika na kuiangalia ni kitu kimoja, lakini kusimamia utendaji wake ni kitu kingine. Ofisi ya msajili wa hazina ina jukumu la kusimamia utendaji wa mashirika haya, wakala na taasisi za serikali. Utendaji huu katika njia mbalimbali: utendaji wa kifedha, Lakini utendaji katika utawala bora kwa maana ya bodi na management. Kwa sababu unaweza kuwa na utendaji mzuri wa kifedha, lakini kama utawala bora kwa level ya management na bodi hauko sawa, hata ule utendaji wa kifedha utakuwa hauleti yale tija inahitajika kuletwa. Kwa hiyo ni kazi yetu pia tunafanya. Lakini pia tunafanya tathmini ya utendaji ili tuweze kusema kwamba shirika hili limetekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu na sheria zake. Ni vyema tunafanya kitu kinachoitwa tathmini ya utendaji. Kwa hiyo tunafanya tathmini ya utendaji kwa kutumia sheria anzilishi za mashirika haya, lakini tunatoa miongozo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tathmini hii tunaenda kuitekeleza kwa uniformity. Lakini pia tukishafanya hivyo tunasema nini sasa? Tumesema tunaangalia ukusanyaji, tunaangalia uwekezaji wa serikali katika mashirika hiyo. Kwa hiyo kukusanya michango isiyo na kodi, na hapo lazima niweke mstari. Kuna mamlaka zinazokusanya mapato mbalimbali ya serikali. Tunaifahamu TRA wengi, lakini ofisi ya msajili wa hazina inakusanya mapato. Sema ya kwetu ni yale yasiyo na kodi. Kwa kizungu wanasema non-tax revenues. Kwa hiyo tuna jukumu hilo la kisheria na liko katika kifungu cha 10 cha sheria yetu. Na mapato haya yasiyo ya kodi tunayokusanya tunafahamu yanatumika katika mambo mbalimbali katika uendelezaji wa majukumu, miradi ya kimaendeleo ambayo inamgusa kila Mtanzania. Labda niseme kwamba haya mashirika tunayoyasimamia tunataka kufahamu hapa ni yapi, ni mangapi, na huu uwekezaji wa serikali ofisi ya msajili wa hazina inayozungumzia hapa ni kiasi gani kufikia sasa hivi. Hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2022, uwekezaji wetu tunaozungumzia hapa ambao sisi tunausimamia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni umefikia trilioni 69.9 za Kitanzania. Na ni almost trilioni 70, maana naposema 69.9 unaweza ukasema tu ni 70. Na trilioni hizi zimeongezeka kutoka 67.7 katika mwaka 2021. Kwa hiyo tunaona kwamba uwekezaji wa serikali katika mashirika na taasisi zetu unaendelea kuongezeka na kuimarika, ambayo ni habari njema kwetu. Maana uwekezaji ukiongezeka hapa ina maana tija inaongezeka, miradi ya maendeleo inaendelea kutekelezwa na wananchi wanapata huduma ambazo wanastahili kuzipata. Lakini mashirika haya tunayoyazungumzia hapa, ndugu wanahabari, ni mangapi? Ofisi ya msajili wa hazina kufikia tarehe 30 Juni 2022 ilikuwa inasimamia mashirika, taasisi za umma na wakala za serikali zipatazo 287. 287 katika mgawanyo gani? Katika hizi 287, 237 ni zile ambazo serikali ina uwekezaji mkubwa. Tunasema ni majority shareholding. Na hizi ni hii majority ya ukubwa wa uwekezaji au wa umiliki unaanzia asilimia 51 hadi 100. Huu ni kwa mujibu wa sheria Public Corporation. Tumekusanya kiasi gani sasa? Na hii ndio gist of the matter. Kufikia tarehe 30 Juni mwaka 22, ofisi ya msajili wa hazina imekusanya bilioni 852.98. Bilioni 852.98. Sawa na asilimia 109 ya lengo tulilokuwa tumewekewa na serikali la kukusanya bilioni 779.03. Kwa hiyo tunaona tumepita malengo yetu, tumefikia malengo na tukayapita kidogo. Lakini pia tukilinganisha na utendaji wa mwaka uliopita 2021, pale tulikuwa tunatakiwa tulikusanya bilioni 638.87 wakati mwaka ule wa 2021. Kwa hiyo tukilinganisha utendaji wa mwaka jana na utendaji wa mwaka huu, tunaona kwamba tumeongeza ufanisi kwa asilimia 33.5 ya utendaji. Kwa kweli ni ufanisi mkubwa kwa kuzingatia mambo mbalimbali. Tunajua kupanda na kushuka kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi na mashirika yetu ndio hayo hayo tunayoyategemea, na tunaona kwamba huu ni utendaji mkubwa na ufanisi mkubwa. Na tunashukuru na tunasema kwamba huu ufanisi tunawatribute na vitu gani? Kwanza kabisa, support kubwa tunaipata kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu kubwa katika utendaji ambao tumeupata, kwa maana ya zile mazingira za kufanyia biashara. Tukiangalia miongozo ambayo tunaipata, tumepata guidance nzuri sana, lakini tumekuwa na mifumo ya kupunguza matumizi. Tumepata support sana kuwa na mifumo mizuri ya kuangalia matumizi na mapato. Matumizi yanayotumika kama yanaendana na bajeti ambayo iliyowekwa, na ni kwa njia hii ambayo tunatumia mifumo hata ya kuandaa budget, plan rep, lakini mifumo hii ya kuandaa budget tumeiunganisha na accounting system MUSE ambayo ni mfumo wa serikali wa malipo. Kwa hiyo inasaidia kuangalia namna na kumanage matumizi katika namna hiyo. Lakini kama nilisema, tunafanya tathmini ya utendaji wa mashirika Tunafanya ile management audits, tunasema kwamba tunafanya management audits za mashirika yetu, lakini tumeimarisha sana bodi zetu za wakurugenzi kwa kuhakikisha kwamba bodi za wakurugenzi, wale members wa bodi za wakurugenzi wanaendana na yale mashirika ambayo yanawekwa, wanayo experience ambayo inahitajika, lakini pia na qualification ambazo zinahitajika. Na hiyo tumeiona imetuletea tija sana katika mashirika yetu. Maana ukiwa na bodi nzuri juu, ukawa na management nzuri, kwa hiyo ukina zile rasilimali za fedha unazoletewa na watu zinasaidia zaidi katika kuleta ufanisi wa mashirika yetu. Na tukisema tuangalie hata miaka mitano iliyopita, yani tukaacha hata mwaka mmoja uliopita. Tukiangalia miaka mitano iliyopita, tukiangalia utendaji, tukiangalia trendi ya makusanyo yetu kwa miaka mitano iliyopita, bado mwaka huu unaoishia 22 umekuwa kinara katika miaka mitano iliyopita. Kwa mfano, mwaka 2017-18 tulikusanya bilioni 673.5. Mwaka 18-19 tulikusanya bilioni 683.23. Mwaka 2019-20 tumekusanya bilioni 753.95. Lakini mwaka jana nilisema tumekusanya bilioni 638.87 na mwaka huu bilioni 852.98. So tunaona kwamba hii trend kwa mwaka huu kwa kweli tunashukuru kwamba tumeweza kutekeleza utendaji huu wa serikali kwa kiasi hiki. Na hapa tunaangalia yale mashirika ambayo michango yake imekusanywa moja kwa moja na ofisi ya msajili wa hazina. Yaani amepitia kwetu, tumefuatilia, tumekusanya na tukatoa taarifa na statement zetu zinaonesha hivi. Lakini pia tuna mashirika mengine ambayo michango yake inakusanywa kwa njia nyingine. Kwa kama unataka kuangalia efficiency, ya mashirika, maana na haya mengine mawili matatu ambayo michango yake na staili nyingine ya kukusanya kwa mujibu wa sheria zao, ukiyajumlisha sasa ambayo tulikuwa tuna bilioni 254 pale, unapata trilioni 1.1. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kweli huu ni ukusanyaji mzuri.
Niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, lakini pia kwa niaba ya ofisi ya msajili wa hazina, naomba niwashukuru kwa kuja kwenu. Nadhani tumefaidika kuielewa ofisi hii ya msajili wa hazina inafanya nini. Wote mtakubaliana nami kwamba wana jukumu kubwa la kusimamia tija kwa mashirika ya umma na makampuni ambayo serikali imewekeza. Na tunaiona hiyo tija kupitia gawio linalotolewa na taasisi hizi na kampuni kwa serikali, fedha ambazo zinatumika kwa maendeleo ya taifa yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ujenzi wa barabara, hospitali, shule, miradi ya maji, umeme na kadhalika. Naomba nikushukuru mkurugenzi wa uwekezaji wa ofisi ya msajili wa hazina, kwa niaba ya msajili wa hazina tunakushukuru sana kwa kuja, dada yangu, ndugu yangu Lightness Mauki. Wanahabari tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Ninaomba niseme kwamba tumefikia mwisho wa mkutano huu kwa sasa.